Yes bwana, najua uko vyema koreta kujenda kabisa. Hii sauti Simba na Nguruma. Yes bwana, zilizokiki mitandaoni leo ni kuhusu Gigy Money, Gigi Mapesa. Ujue Gigy Money alikuwa anapiga kiki na kijana mmoja hivi, alikuwa anapiga piga cover, yani mtu ambaye anachukua nyimbo za watu alafu anapita nazo. Na hivi karibuni Nandy alikuwa na kitrend na ujamaa mpaka inakuwa yeah, too much. Maana kijana mara ya kwanza aliposti picha akasema anatamani niishi na Gigy Money, na pia alisema kwamba anatamani nimuoe Gigy Money, uzari kumuoa Gigy Money kwa lolote lile, yani nampenda sana. So Gigy Money akajisogeza kwa kijana huyu. Mwisho wa siku Gigy Money tunamwona anadendeka, yani anadendeka na kijana ambaye alisema kwamba anatamani awe mke wake Gigy Money. Yes mwanangu, kaja nambari mwanangu, naomba subscribe, comments na collection na ngoma za Dazin TV. Mwanangu anasema ushashambe. Okay mwanangu, Gigy Money ni mtu ambaye anapenda kufanya figisu figisu nyingi sana za kiki kwa vijana ambao wameanza kutrend. Yes, huyu jamaa ni kijana ambaye anapiga cover, anapenda kuimba kwenye makasino, naambiwa baba kubwa hizi wanaimba cover. Kwa mtu usiyejua cover ni music fulani hivi ambayo unakuwa da Mbosso ameimba alafu wewe unapita nayo, au unachanganya radha za nyimbo kadhaa kadhaa alafu unakuwa ya kwako. Yes mwanangu. Kijana huyo anasifiwa kwa sauti nzuri mwanana ambayo inamshawishi mtu yoyote kumsikiliza. Na kwa historia tu jamaa anaimba kweli. Kitu ambacho alifanya kwamba alionyesha kwamba anampenda Gigy Money. Sijajua kwamba alikuwa lile love ama vipi. Lakini kwa historia fupi ya sisi wa Mbeya mjini tumeambiwa kwamba walikuwa kwanza wanafanya kiki. Yaani kwamba jamaa alimuomba bwana, kwa sababu mimi sijulikani, si unajua, naomba uniboost, yani unafanya kama mimi mpenzi wako, mara umenishika hapa, mara fulani umeenda sehemu fulani, yani unakuwa kama unanipa support fulani kuonyesha watu wa Tanzania wajue mimi mpenzi wako. Alafu si unajua Gigy Money wewe star. Ukiwa star manake watu watakuwa wanakuangalia kwamba mpenzi wako fulani, pia na mimi watakuwa wanaangalia kwa muziki wangu utakuwa unaenda mbele sana. Yes, Gigy Money akaona kama ndo dili hivi, akakubali bwana. Gigy Money wapingi kwenye masuala ya mitonyo. Yes, unajua mitonyo haipingiki. Gigy Money bwana akafanya mikiki kibao, mara akamkalea akamkatikia viuno, mara yakatoka naye supermarket, mara tunaona mara wametoka kwenye gari. He! Juzi bwana wamedendeka live kabisa mbele ya mashabiki, na watu wakaona sasa yale mate yametoka kushoto yameenda kulia. Watu wakajiuliza sasa maswali, hii ni kiki ama ni kweli live kwamba hawa wana kwichi kwichi? Watu wengi walichosema kwamba sasa hivi Gigy Money tena si kiki, manake kuna dalili kwamba jamaa yani jamaa na kwichi kwichi na Gigy Money Gigi Mapesa. Sababu kubwa ambazo zimefanya watu waamini kwamba jamaa na kwichi kwichi, kuna video ambayo imetrend kwamba Gigy Money amekaa kwenye mapaja ya mshikaji, alafu Gigy Money anafanywa interview akawa anamkatikia mshikaji kwenye mapaja. Yani ni mtu ambaye yupo kwenye, kwanza alikuwa kwenye kileo. Yaani Gigy Money alikuwa kichwa chake tayari kishakuwa na pombe kichwani. Si unajua Gigy Money akiwa na pombe ni mtu ambaye haangalii sehemu ya kuongea chochote, yani anafunguka tu, yani anaongea tu. Yes bwana. Na pia Gigy Money bwana aonyesha live kwamba anampenda kijana kwa sababu moja. Unajua kuna vitu ambavyo ukifanya unakaa sasa unampenda. Alimkatikia hapo kama anaacha mabusu moto moto na akamvuta mdomo wake mchizi na kumpa nanili lita 1.5 ya maji. Je, mwanangu, unavyoona pewa lita. Je, vingine apewi? Acha hilo sasa mwanangu. Siku aloshuka kwenye gari ilikuwa Mlimani City, alidendeka live mpaka mashabiki wakaona, watu ambao wa habari tofauti tofauti walimpiga picha kadhaa. Yaani alikuwa amemshika kijana afu akadendeka pale pale live mbele ya mashabiki. Je, mtu ambaye si mpenzi wako unaweza kumruhusu akagusa mdomo wako? Yaani akapiga dendeka? Yes, labda wewe shabiki ambao unanisikiliza. Je, mtu ambaye si mpenzi wako unaweza kumruhusu akadendeka? Yes bwana, mimi naona kitu ambacho hakiwezekani. Mpaka ifika stage hiyo ujue kuna kitu kinaendelea.
Kwa hiyo kwa asilimia kadhaa kijana ameokota dodo kwenye mbuyu, yani dodo kwenye mbuyu, yani live kabisa. Baada ya kiki kiki kiki, Gigy Money kaja kweli sasa hivi. Gigy Money bwana mpa jamaa ile nampa pa pa nampa yes, nampa pa pa nampa yeah. Sauti Simba na nguruma. Yes mwanangu, iko vyede sana mwanangu. Na hapo ndo sehemu ushashampe na udaku. Ndugu yangu ni kuombe kitu mwanangu. Hapo kwenye simu yako pembeni kuna neno limeandikwa subscribe. Gusa hilo neno mwanangu. Ukishagusa hilo neno mwanangu, kuna kuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele kupata habari zote moto moto hapo Dazen TV. Pia unaenda kwenye comment mwanangu, niambie mwanangu, je, wewe unaweza kufanya kiki na mtu alafu ukampa mdomo wako, yani mkapiga lita, yani mkadandeka live? Inawezekana mtu ambaye si mpenzi wako dandeka naye? Au inawezekana mtu ambaye si mpenzi wako ukamkatikia viuno? Mimi siamini ukweli wa ukweli huu. Je, wewe unaamini hili? Je, wewe upo tayari ufanyiwe hichi aliyekuwa mtu ambaye si mpenzi wako, alafu mapicha yatapakaa mtandaoni? Je, inawezekana kweli? Ndugu yangu wewe, nenda kwenye comment mwanangu, mwaga mi comment yako funa Dazen, shut up kwako. Wale wanangu wa Uganda, Botswana, Mozambiki, Malaysia, Marekani, mimi nakupenda sana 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 sana. Hakuna mtu muhimu sana kama wewe ambao unanisikiliza. Na wanangu wa Tanzania, South Africa pia nakupenda sana. Yes, unaweza tamani kuongea na Dazen chochote kile. Njoo kwenye namba yangu ya WhatsApp mwanangu. Andika 06 kwenye simu yako hapo. Yes, 06 85 100 158. Hapo umenipata sana Dazen Simba Nyikani, mzee kung'ata na kupoleza. Na kinachokuja mwanangu ni simulizi kali kabisa. Usikose kusikiliza simulizi zangu hapa Dazen TV na Dazen FM. Mara zitakuwa zinaruka live.
Mimi naitwa Nasi, mtoto wa Mwalimu Sheri. Angalia Dazen TV.
Dazen TV ni yetu sote.